Imeanza miaka 3 nyuma, yani benchi ya mwanzo ilikuwa mwaka juzi, na sababu walikuja nao vijana baada ya kumaliza form 6, wakaona wamekaa nyumbani, wakaona ZOP inafanya kazi nzuri, wakasema nao wanataka kushiriki katika kufanya jambo kusaidia jamii. Na wakati ule ZOP tulikuwa tumeshika kasi katika kampeni ya kensa ya matiti. Kwa hivyo baada ya kufikiri wale vijana wakasema hii itakuwa bora tukifanya sisi, kwa sababu tuna muda mfupi, hatuwezi kujitolea kwa muda mrefu, lakini tukifanya sisi, wakaja na proposal yao kwamba wao watafanya watenda maskuli kuambia vijana wenzao. Kwa hivyo kuanzia mwaka huo ikahiti, mwaka wa jana wakafanya wengine, na ili jambo limekuwa linaendelea. Sasa hivi ni benchi ya tatu ambayo rasmi wataanza tarehe 24 kwenda skuli kama ruhusa zitapatikana kutoka Wizara ya Elimu. Baada ya hapo nafikiri tuachie kwanza wao wajieleze kilichowaleta hasa na kwa nini wakataka kufanya hili jambo. Sisi kwa upande wetu ZOP tutafacilitate katika kila kitu wanachokitaka na shughuli zao zote tunafanyia hapa ofisini, kwa sababu wanakuwa ni sehemu ya hii programu ya ZOP. Lakini watendaji hasa wanakuwa ni wao kwa raha zao wenyewe, wanaenda kuzungumza na vijana wenzao. Kwa hivyo nafikiri tuwakabidhi wao waseme wanavyoona na kwa nini wametaka kufanya hili jambo. Kensa tumewafanyia awareness watu wa TRA, na majuzi tu tumewafanyia watu wa migration as well. Kwa hivyo tunazishawishi na hizi jumuiya, lakini nafikiri mmefahamu vizuri niliposema tunafanyia maskuli, hatuzifanyii skuli. Unaona, tunakwenda tunafanya katika society, yani kile kijiji, lakini sehemu tunatumia skuli. Kwa hivyo pale skuli taarifa zinakuwa zipo na walimu tunakuwa tunasisitiza waambie vijana waje. Kwa hivyo tunafikia, lakini of course wanazungumza na watu wazima zaidi, na pale inakuwa muda wa kuzungumza mfupi zaidi kulinganisha na wakenda vijana wenzao.
Hili jambo lina umuhimu sana kwenye society, kwa sababu wao ndio tunawategemea watakuja kuwa viongozi wa baadaye maofisini, hata kwenye media, hata kuwa madaktari, kuwa mainjinia. Kwa hivyo ikiwa kaamka nacho kile kitu kakulia nacho na dalili anazijua, ina maana yeye ni msaada mkubwa sana kwenye jamii. Lakini ukija ukiangalia data, wanafunzi wangu wamemaliza A level mwaka huu. Hao walikuwa na ujasiri wa kujitolea wakaja hapa kwetu ni 12 tu. Zanzibar nzima, Unguja pengine wanafika watoto wangapi bosi? Wanaweza kafika wakaambiwa 50,000 au sio? Lakini watu wa 50,000 tuna watoto 12 ambao ni majasiri. Kwa hiyo tunawaomba wengine, yeyote ambaye anajiona nao ujasiri, of course kwa mwaka huu tayari ndio wao washakuwa tayari, lakini miaka ipo. Kama hao walikuwa washaanza university, wao pengine wameona nafasi yetu hatukuitumia, ndio maana tukaona bora mwaka huu turudi tukaitumia ile nafasi. Ndani yake inazaa mambo mengi, kwanza hiyo elimu kupata, lakini pia unapata na mambo mengine, kujuana na watu, kujuana watu wengine, vipi hizi program zinaendeshwa, kwa sababu university inategemewa sana program, proposal kuandika na vipi utazirun zile activity. Kwa hivyo tuwashukuru, na ZOP maisha yote iko wazi. Yeyote ambaye anaweza kujisikia kwa mie pia nataka nikashiriki, basi anakaribishwa, na ofisi zetu ndio ziko hapa ZOP Academy, lakini na ofisi kuu iko kule Vikokotoni. Grupu ya pili kushukuru serikali, hasa Wizara ya Elimu, kwa sababu kama bosi alivyosema kuwa mbali hii programu hii kwa inaenda maskulini hasa, lakini activity zetu almost zote sisi tunafanyia maskulini. Kwa hivyo tumekuwa ni partner mkubwa wa Wizara ya Elimu, na kusudia ndio ile ile kuwa tukiwapata wanafunzi, tukiwapata walimu, basi habari zitafika uzuri zaidi kwenye jamii kuliko hata hasa tukipeleka madaktari. Mie na udaktari wangu, ikiwa mwalimu kamwambia wewe mwanangu tofauti tu, basi mie ili nimrekebishe yule mwanangu inabidi nirudi kwanza kwa mwalimu, yule mwalimu arekebishe anachomwambia yule mwanafunzi darasani, ndio yeye atakikubali. Kwa hivyo walimu wana value kubwa sana kwenye jamii na hasa kwa wanafunzi. Kwa nini wakaja na idea kuwa izungumzwe zaidi kwa tini wenzao? Ni kwa sababu anavyotakiwa, anavyotegemewa, huyo akishafundishwa yeye atarudi nyumbani kwenda kuzungumza. Kwa hivyo japo kuwa kasomeshwa mtu mmoja pale skuli, lakini ideally watakuwa wamesomeshwa watu wengi pale nyumbani. Maana yeye akishakuwa hana haya ataanza kusema ukiona kibuje bora mwambie mama.
Au sio? Kwa hivyo yule inaanza kumkaa ile kichwani, mwisho ile inakuwa rahisi kwenda. Lakini si yeye tu, akianza kuzungumza yeye pia, wewe angalau umetupa mfano ya kuwa mtoto yani young age, watoto wadogo ndio wame complain hivyo. Lakini tunajua si watu wazima pia wanakuwa wanakaa nao. Anakuambia ah, nimeona uvimbe tu kwa sababu hauumi, ndio maana nikaona haina haja kwenda hospitali. Lakini ikiwa hawa tini wanaizungumza pale nyumbani, inakaa kichwani kidogo, sio? Kuwa sijekuwa kweli ni tatizo. Kwa hivyo tunavyotegemea ni hivyo, na bado tunayo ile culture na dini inayotuambia kuwa age fulani kidogo zaidi kwa wazee, age fulani kidogo washachuchuka kidogo, unaweza ukazungumza nao.
Nimejiunga na hii Teens for Teens, lakini pia si mwanafunzi wa nilotoka advance, ni mwanafunzi nilotoka university. Nilipitwa mwaka jana nilipokuwa advance, ndio maana nikaona nijiunge mara hii. Mara hii nimepata hizi taarifa kupitia mwenzangu ambaye yeye alijiunga mwaka jana.
Mwaka huu tumeanza na kwenda skuli 10 ili kwenda kuwapa elimu kuhusu kensa ya matiti.